La Mungu linasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu
Neno la Mungu linasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekeza na kuomba na kunitafuta uso
jinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao,
na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka juu mbinguni, nitasamehe dhambi yao na kuponya nchi yao.
basi nitasikia toka mbinguni na kusamehe dhambi yao na kuponya nchi yao.
Endelea, mstari unaofuata.
Mstari wa 15. Sasa macho yangu yatafumbuka
Sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa.
na masikio yangu yatasikia maombi ya watu wa hali hapa. Mstari wa 16.
Yes.
Maana sasa nimechagua nyumba hii
Maana sasa nimeichagua nyumba hii na kuitakasa ili kwamba
na kuitakasa, ili kwamba jina langu lipate kuwako
jina langu lipate kuwapo, sio jina tu
huko milele.
huko milele yatakuwako
Yatakuwako na macho yangu na moyo wangu daima.
na macho yangu na moyo wangu daima, manake siku zote. Sema haleluya. Mahali lipo madhabahu ya Mungu aliye hai, macho ya Bwana na kuwepo hapo, moyo wa Mungu na kuwepo hapo, sikio la Bwana linakuwepo hapo. Siku zote huwezi kwenda mbele za Bwana ukashindwa kumwona Mungu. Lazima utamwona Mungu, lazima umwone Mungu, lazima umwone Mungu, lazima umwone Mungu. Nataka nikwambie, lazima umwone Mungu. Na itajulikana mwaka huu ya kwamba aliyeitwa na mbingu ni nani katikati ya waliojiita. Sema haleluya. Lazima watu wabarikiwe na kuinuliwa tu. Umekuja hapa ukiwa maskini, nazungumza mbele za Bwana, madhabahu ipo, Yesu yupo, neno lipo, maombi yapo, lazima utafanikiwa tu. Hakuna mahali ambapo Mungu aliye hai amesimama halafu watu wake mkaendelea kuwa maskini. Utanunua gari lako kabla ya wakati wako. Haya. Hautaziona baraka zako zikawa kwa watoto wako na wajukuu. Utaanza mwenyewe kuzimiliki, maana madhabahu ya Mungu ndo ninazungumza leo. Utaanza kuona, sema amen. Utaanza kuona, sema amina. Utaanza kuona, sema amina. Utaanza kuona, sema amina. Utaanza kuona, sema amina. Waliokuzania kwamba ni maskini, baada ya muda mfupi utaanza kuona madhabahu inacheua kwa ajili yako, inazungumza kwa ajili yako, inatenda kwa ajili yako. Hakuna mahali alipo madhabahu ya Mungu iliyo hai halafu watu mkaendelea kuwa na magonjwa. Ne, ambia jirani yako kuanzia leo piga marufuku magonjwa. Mwambie kuanzia leo piga marufuku kitu kinachoitwa mateso. Huwezi kumwabudu Mungu kwenye madhabahu ya Mungu iliyo hai halafu kaitwa mateso. Hakuna. Bwana asifiwe. Ufunuo sura ya 16 mstari wa 7. Bwana Mungu, sijajua kama unanielewa. Sijajua kama unanielewa. Sio tu kwamba unaenda mbinguni, lakini pia unabarikiwa na hapa duniani. Lazima ulipe upate mara 100, halafu na mbingu naingia kwa ushindi. Sema amina. Hatuingii mbinguni tukiwa wanyonge wanyonge kama unavyofikiria. Tutaingia mbinguni tukiwa washindi, tumeshiba baraka za Bwana. Aliye na imani aseme amina kubwa. Hatuingii mbinguni tukiwa wanyonge, tutaingia mbinguni tukiwa tumeshiba baraka na tukiwa washindi. Tunashangilia na kusema Yesu ni Bwana. Hosana, mbarikiwa mwana wa Mungu, je kwa jina la Bwana. Sema amina. Sema amina. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Naomba usome Ufunuo 16 mstari wa 7.
Ufunuo 16 mstari wa 7, neno la Bwana nasema,
Sikiliza,
nikaisikia hiyo madhabahu ikisema,
Nikaisikia hiyo madhabahu ikisema, naam,
naam, Bwana Mungu Mwenyezi, hukumu zako ni za kweli na haki.
Bwana Mungu Mwenyezi, hukumu zako ni za kweli na haki. Ni nini ilisema? Ni nini iliyosema? Ni nini iliyosema? Kumbe madhabahu inazungumza, si ndio? Nikaisikia hiyo madhabahu ikisema. Nikaisikia hiyo madhabahu Na leo madhabahu inazungumza kwamba hautakuwa mtu wa kawaida wewe. Aliyepokea na aseme amen. Na leo madhabahu inazungumza hautakuwa mtu wa kawaida. Hautakaa na magonjwa. Hautakuwa mtu wa masimango na mateso. Wewe si wa kawaida, wewe ni mshindi mbele za Bwana. Mungu amekuweka hapa kama mshindi, kama wakili wake. Lazima